Sasa tungependa kujua we ni bonge la msanii, ni bonge la jamaa ambaye unajua sana. Sasa kwa nini ulikuwa kimya hivi ndugu yangu muda mrefu, kwa nini?
Bwana, ni kweli nimekaa kwa muda mrefu sana bila kufanya ngoma yote, bila kuachia ngoma yote. Kuna changamoto zijitokeza hapo katikati kweli. Nikawa nimestop kwenye game, lakini bado muziki unaendelea na nafikiri ndio hivi nimeamua kurudi tena kwenye game sababu ya kuona usumbufu umekuwa mwingi sana mtaani, mashabiki wananihitaji.
Okay.
Yeah.
Mfalme amerudi katika kiti chake.
Yeah, I'm back again.
Nakubali sana. Sasa pengine ongeza kutuambia oye, ni mziki wa sasa hivi wa Songwe ukiwa nje na sasa hivi unauonaje?
Mziki bana, mimi tangia nimestop kwa muda kidogo sijaona bado, yani kama naona ule muziki ambao tulikuwa nao.
Okay.
Vijana wamepoa sana, naona kiki tu ndo za kwa nyingi sana kuliko muziki. So tumeamua tubaki tukalie viti.
Oye.
Sasa
Bwana, tuko na TS Money ambaye ameamua kurudi katika game na kuweza kukalia kiti ambacho ni chake. Sasa kama kuna jamaa ulikuwa amekaa hapo, efanye kama unaondoka hivi, jamaa amerudi, jamaa amerudi, alafu iwe hivyo. Mipango yako ni nini mzee wa kazi?
ya mipango yangu kuamua kurudi kwenye game, nafikiri kwa saizi tunataka tufanye EP.
Oye.
Nimeshafanya EP, tunabidi tuachie EP, watu wakae mkao wa kula.
Oye.
So muda mrefu tutaachia, tutaizindua, tutawaambia ni wapi.
Oye.
So mashabiki wakae mkao wa kula. Nafikiri kuna interview tulifanya mara mwisho na Gucci.
Oye. Gucci ndio ulikuwa naye.
Nikamwambia kwamba kuanzia mwezi wa 3 tutajiachia rasmi, sababu nikuta yani simu zinakuwa nyingi sana za mashabiki, watu ukikutana nao kasema sasa kwa nini tusiwawekee chakula chao wanachokula kila siku jamani.
Pengine unadhani kwa nini simu zilikuwa nyingi sana mzee wangu?
Mimi nafikiri wameona kuna gap kubwa sana TS Money baada ya kustop.
Oye.
Sababu TS Money ilipokuwepo waliona kuna umuhimu wa game kuwepo.
Hiyo ni hakika kabisa.
Baada ya kuona nimepoa kwa muda mrefu wakaona mbona kama kuna gap hapa, tunaona kuna mtu amepoa hapa, game haliendi. So ndio maana nimeamua kurudi, so sitawaangusha tena.
Sasa katika hilo nikuulize swali hapo hapo juu. Sasa kwa nini unajiita mfalme wa muziki Songwe tu kutokana na maelekezo yako? Sasa tuambie pia kwa nini unajiita muziki ama mfalme wa Bongo Flava kwa mkoa wa Songwe. Ni kwa nini pengine ili msikilizaji pia najua kwamba ukali wako ni nini. Sasa unaweza kuambia pia moja kwa moja kwa nini unajiita mfalme wa Songwe na iko wazi kabisa. Sasa uambie ni kwa nini.
Najiita mfalme wa Songwe kwa sababu kwanza mimi nimeanza muziki bado nikiwa mdogo sana, na ngoma zangu nikifanya zilikuwa zinaenda, na mpaka sasa kuna ngoma watu zinafanya vizuri tu. Kuna ngoma zilikuwa zikifanywa na watu zinaishia tu wiki, mwezi, lakini ngoma zangu mpaka sasa bado watu wanazo. Kila napoenda nakuta ngoma zinapigwa. Kwa hiyo najua kwamba nyota yangu bado ipo pale pale, kumbe Mungu ameniwekea kitu kwamba kuna kitu inabidi niongezee ili niweze kuwa pale ninapotaka kuwa zaidi.
Okay, chanzo cha sasa wasanii wengine kutoa muziki Big G ni nini pengine?
Mimi nafikiri wasanii wengi wanakuja kwa ajili ya miemko. Ni kama vile kumuona tu mwanamke umemtamani sababu ya maumbile, afu hukuwa na utayari wa kuwa naye huyo mtu.
Oh yeah.
So talent huwa inaishi ndani ya mtu.
Oh yeah.
Talent sio matamanio. Kwa kipaji mimi nahisi nimezaliwa nacho, sababu mimi sikumuiga mtu muziki. Mimi muziki ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Yeah. Kwa hiyo muziki naupenda tena tena sana.
Okay. Okay, msikilizaji, baadaye kidogo nitaweza kuruhusu simu pia nikuulize pengine tutegemee kolabo kubwa na msanii mkubwa ama huko haupo kabisa, unaamini uwezo wako tu?
Collab ni muhimu sana sababu collab pia inafanya kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine, lakini lazima kwanza ili uweze kufanya collab usifikie muda tu kutaka lift tu kwamba sababu umeona mtu fulani ana jina ili ufanye naye ili uweze kupitia humo. Mimi nafikiri kuna muda lazima wasanii tujifunze kujitafuta si kwanza sisi wenyewe.
Okay.
Ujione wewe mwenyewe umefika kwenye hatua gani ili unapoenda kufanya collab waweze kumatch, yani muweze kumatch na yule mtu unayefanya naye kazi. Sio ufanye kazi kama unaenda kupiga picha na star kwamba sababu umeona star fulani kabisa naomba nipige picha na wewe, no. Lazima ufanye kazi watu wakuone, wakuamini, na pia mwenyewe uangalie kabisa kwamba hivi level hii niliyopo ni nafaa kufanya mtu fulani kazi. Sio ufanye kazi mwisho wa siku unakuta pointi nyingi zinaenda kwa yule, sio wewe.
Pengine kutokana na maelekezo yako ongeza kutuambia ni kwa nini haujawahi kufanya kazi na msanii yeyote yule, au hapa Bongo au hapa Songwe ama nje pia. Ni kwa nini? Ni misingi ambayo umejiwekea ama kuna kitu gani kingine ambacho hatukijui?
Iwe kufanya kazi na msanii ni kweli ni wasanii wengi wananifuata tufanye kazi. Lakini huwa wanadili sana kuangalia uwezo wa mtu.
Yeah.
Sifanyi na mtu sababu ana tension huko, kuna watu wanamuongelea wanafanya, lakini naangalia uwezo kwanza. Kwanza huyu msanii mwenyewe yani ana uwezo gani wa kwanza kiuandishi, melody, kitu gani. So tunafika sehemu kuna mtu akwambia tufanye collab, unaanza kumuelekeza wewe cha kufanya. Sasa huwa naona kama kwanza, na huwa nawashauri kwamba bwana fanya hichi na hichi na hichi, ukishafika kwenye hatua fulani tutafanya tu hivi vitu vipo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Na ni ngumu pia kukuta jina la TS Money katika mabango ya wasanii wa Songwe katika shosho zao hizi. Sijai kubahatika kuona jina lako, pengine ni kwa nini? Ni kwamba unajitenga ama ni itikadi zako, ama tupe maelekezo kuhusiana na hili?
Hiyo ngoja nicheke kwa. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunafanya show sana. Kila tunapoenda kufanya show nikawa nagundua kwamba kuna watu yani hawaniweki kwenye bango kwa ajili ya kwamba eti wanaenda kufanya show ili tuenjoy na mashabiki.
Oh yeah.
Wanaenda kwa ajili ya kushindana na mimi. Mwisho wa siku napokuwa nimewadondosha kwenye stage, sasa nimefanya vizuri, tunaanza kutengeneza bifu. Unaona? Afu pia inafika muda mtu ana show yake, approaching yake kwako sasa. Mtu anakuja tu, wewe mwana kesho nina show. Si utakuja? Lazima uangalie, ujue bro, siwezi kuja hapa tu media hapa nikaja kwambia tu wewe una kazi yangu mwanangu. Hiyo hapo play. Nimekudharau bro, hii ni kazi, si ndio?
Unaona, ndio.
Yeah, lazima mtu mwendee uangalie kabisa una uhitaji kweli wa kumsaada huyo mtu. Usiende tu sababu yeye mshikaji, sababu ushikaji upo sawa.
Oh yeah.
Lakini unaangalia sasa mtu unamapproach vipi? Huwezi kufika tu kama fulani bwana kesho na jambo langu bwana. Si utakuja? Sio siri bro, hapo siwezi kuja.
Oh yeah.
Samahani, tukiwa tunamaliza kuna swali moja la kizushi nataka nimpe TS Money.
Oh yeah. Oh yeah.
Kumekuwa na ongezeko la wasanii wengi wa Songwe kupotea, yani kujiita ni wasanii wa Mbeya, na wengine wamebadilisha hadi harakati wanakaa Mbeya tu kwa kusema kwamba Songwe hakuna support kubwa kutoka kwa jamii, lakini pia support kubwa kutoka hata kwa serikali.
Ah, okay. Oh yeah.
Wamekuwa wamesema hivyo. Tofauti na Mbeya kuna kuwa na vitu vingi vya kurusha yani kuna kuwa na harakati nyingi sana kuliko hivi. Yeye kwa upande wake tutarajie na yeye ataweza kaondoka ama alizungumziaje hili swala kwa ufupi kidogo tu?
Oh yeah.
Muziki wangu nitaufanya Songwe, nitaupeleka kwenye masoko ya muziki, na Songwe ndo mama, Songwe ndo baba. Songwe is my home bro.
Oh yeah.
Siwezi kuleft Songwe eti nikaenda ku proud mkoa mwingine. Mimi naamini Songwe kuna vitu vingi sana. Mimi ninapokuwa na proud mkoa wangu wa Songwe, na tamani wa balozi mkubwa sana kwenye vitu vingi. Songwe ina vivutio vingi sana, kuna vitu vingi sana sana. Sasa kama kila mtu msanii, kila msanii hapo atakuwa akipata jina anaanza kutaja mkoa mwingine. Wewe unakuwa mtumwa kwenye nyumba yako. Yesa sana kumkataa mama yako.
Oh yeah.
Ndio maana utaona muda mwingine sasa hawafiki mbali sababu ya nini? Unakataa sehemu uliyozaliwa. Unataka nani apapende sasa kama ukikataa wewe nyumbani?
Oh yeah. Oh.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.